Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Uongozi wa Wasafi Media unasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM, Khadija Shaibu almaarufu kama Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba 1 wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake na watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano. Tunaungana na ndugu, jamaa na marafiki wote kusherehekea maisha ya Dida. Tunamwomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina. Mara baada ya kutangazwa kwa taarifa za kifo cha mtangazaji wa Wasafi Media Dida, watu wengi wameguswa na msiba huu. Mojawapo ni Soggy Doggy, ameposti picha ya marehemu Dida na kuandika shokdi, pumzika salama rafiki yangu Dida. Ama kweli kifo kina fumbo kubwa, watu walikufahamu sababu ya muziki wa taarabu, ila mimi nilikufahamu kama mpenzi wa hip hop, tena ule za kitambo. Tutakutana baadaye. Pole sana Wasafi Media na Times FM. Hii kutoka kwa msanii Soggy Doggy. Lakini mwingine Dula Planet ameposti picha ya Dida na kuandika ujumbe, hakika sote ni waja wake na kwake tutarejea. Pole sana familia ya Wasafi FM, Mwenyezi Mungu awape nguvu kwenye wakati huu. Haji Sunday Manara ameposti clip ya video akiwa anafanyiwa interview na marehemu Dida na kuandika ujumbe ambao unasema hivi: ina lillahi wa inna lillahi rajiun. Mwenyewe akiniita content yangu always ni mcheshi na maswali ya kichokozi. Ni kizazi cha watangazaji kilichoibuka miaka ya 2000 wakija na staili yao ya akina marehemu Amina Chifupa. Kwangu alibaki dada na rafiki na tukiheshimiana mno, na always hajawahi kunitaja jina zaidi ya kutanguliza neno kaka. Nini la kuongea zaidi ya kumwombea dua apate mapumziko mema na kuwapa pole wafiwa wote. Lucy Komba yeye ameposti pia clip ambayo alikuwa anafanywa interview na Dida na kuandika, ikitokea wakati mnapata wasaa wa kuyazungumza yapite, basi usiiachie nafasi hiyo, hatujui kesho yetu. Kama vile nilikuja kuyazungumza haya na kuagana. RIP Khadija aka Dida. Tutaendelea kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea kwenye msiba huu mzito wa ndugu yetu, rafiki yetu Dida. Timu nzima ya Uhondo TV tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu alitoa, Mungu alitwaa, jina lake lihimidiwe. Amina.